Amen. Kwa ibada kadhaa nimejaribu kukufundisha kwa habari ya maeneo kadhaa, nimejaribu kugusa maeneo kadhaa ambayo ulimwengu wa roho umekuwa ukitumia aidha kwa ajili ya kubariki maisha yako ama kulaani maisha yako. Na nikisema ulimwengu wa roho, kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Ulimwengu wa roho kuna wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa nuru wa huyu Mungu ambaye tunamwabudu, lakini pia kuna ulimwengu wa giza ambaye shetani ndo anatawala. Kwa hiyo nikisema ulimwengu wa roho nimejumuisha aina mbili za ulimwengu. Kwa hiyo ukiona unabarikiwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, manake mbingu zimekufungukia na Mungu tunayemwabudu ameruhusu baraka zije kwako. Na ukiona unakwama mahali, kuna mahali unashindwa kuvuka, unashindwa kuendelea mbele, unatakiwa uelewe wazi kabisa ya kwamba kuna pando ambalo hajalipanda baba yako wa mbinguni, manake adui ameweka mkono kwenye maisha yako, na ndio maana hakuna movement yoyote ambayo inaendelea kwako, hakuna msaada ambao unaupata kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilikueleza ya kwamba kuna maeneo mawili, huenda yakawa mengi sana, labda wewe ama umefundishwa ama wewe unafahamu ya kwamba labda kuna maeneo mengi sana, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha maeneo mawili. Nimejaribu kufanya package mojawapo na kukusanya vipengele kadha wa kadha ili niweze kukuletea kitu ambacho kinaweza kikaeleweka kwa urahisi kwenye maisha yako, na ndio maana nikaja na maeneo mawili. Eneo la kwanza nimejaribu kulieleza vizuri sana kwenye ibada kadhaa zilizopita. Nimeeleza kwenye swala zima la mazingira. Na nikisema kiukweli kabisa nifundishe kwa habari ya mazingira, tunaweza tusipate muda wa kutosha, kwa sababu mazingira ndo kitu kingine ambacho ulimwengu wa roho huwa unahakikisha unakitumia aidha kwa ajili ya kubariki maisha yako ama kwa ajili ya kulaani maisha yako. Ukifuatilia ibada zilizopita unaweza ukakubaliana na mimi kwa maelekezo ambayo nimeyaachilia, kwa namna ambavyo nimejaribu kufundisha kwa upana kabisa. Na kabla sijaenda kwenye sehemu ya pili ama eneo lingine ambalo ulimwengu wa roho huwa unatumia kwa ajili ya kubariki ama kulaani maisha yako, na ni maeneo ambayo unatakiwa uwe makini sana kuyaombea, unatakiwa uwe makini sana kuhakikisha namna gani unayatawala kiroho. Kinyume na hapo, nisikilize nikwambie, kinyume na hapo maisha yako yatakuwa ya shida sana, maisha yako yatakuwa ya mahangaiko sana, na hautapata msaada wowote kama ukishindwa kuzingatia haya maelekezo. Kwa sababu nikisha kuonyesha moja kati ya eneo ambalo linaweza likawa linazuia maendeleo yako ama linazuia baraka zako, maanake unatakiwa uingie kwenye hatua za maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatakiwa uingie kwenye hatua za maombi. Lazima uingie kuomba, lazima uanze kuombea hilo eneo. Usikae tu kujua okay, kumbe mazingira ndio huwa yanazuia, kumbe mazingira no. Hilo eneo ambalo upo unaliombea. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni sawa, labda wakati una ingia hapo, labda wakati unaanza kuishi hapo, ama unaanza kufanya biashara hapo, ama unaanza kufanya kazi hapo, labda haukupata haya maarifa mapema, kwa hiyo haukuzingatia swala la maombi. Okay, sasa hivi umeshajua ya kwamba maombi ni muhimu, kuombea eneo, maombi ni muhimu. Unachukua hatua gani so far? Mpaka sasa unachukua hatua gani? Umeanza kuombea eneo lako la kazi? Umeanza kuombea eneo lako la biashara? Umeanza kuombea mahali unapoishi? Na kama kweli umeanza kuombea, unaomba maombi gani? Namna gani unayoitumia kuomba? Mbinu gani ambazo unazitumia kuombea hilo eneo? Kwa sababu kila maombi yana mbinu zake. Maombi ya vita yana mbinu zake, ni tofauti na maombi ya toba, ni tofauti na maombi mengine. Kila maombi yana utaratibu wake wa kuomba. Maombi inaweza ikawa in a general way, inaweza ikawa ni kitu kimoja lakini kimegawanyika ndani. Ili iwe maombi ama ili iwe sala ama ili iwe namna fulani ya maombi, lazima kuna utaratibu wa namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa kwa ajili ya kupata maarifa ya kimungu, na ni maarifa ambayo yatakusaidia, kwa sababu ili maisha yako yaweze kubadilika, ili uanze kuiona siku njema kwenye maisha yako, kuna vitu lazima uvizingatie na vitakusaidia sana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Na nimekuwa nikieleza hili mara kwa mara. Okay, kinyume na kuomba na kupewa, kinyume chake ni nini? You don't pray, you don't receive. Ile tu hauombi manake usitegemee kupata. Sasa kama hauombei eneo lako la kazi, kama hauombei eneo lako la biashara, kama hauombei mahali unapoishi, kama hauombei shule unayosoma, kama hauombei mahali popote ulipo, nisikilize nikwambie, pando lolote ambalo adui atalipanda hautaweza kuling'oa, na lazima litaleta athari kwenye maisha yako. We jaribu kucheki, huenda ikawa sio familia yako, huenda sio familia yako, lakini jaribu kucheki familia nyingi zinapita kwenye hali ngumu sana ya umaskini, lakini ukijaribu kuangalia, ardhi ililaaniwa.
Ardhi tayari ilishapandwa kitu. Kuna malango ambayo walifungua na wakaweka uhalali katika ulimwengu wa giza ili uendelee kutawala hizo familia. Na ndio maana unajikuta wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza ya kwamba familia hii ina umaskini mkubwa sana, na huenda labda ni familia yako ina umaskini mkubwa sana. Kila mnapojaribu kupambana, kila mnapojaribu kutoka, mnafanya kazi mbalimbali, mnatoka, lakini jaribu kuangalia ile tu umetoka umeenda mbali kufanya kazi, kujishughulisha ili uweze kuyakomboa maisha yako. Jaribu kucheki ndoto unazoota. Mimi nakwambia tu ukweli. Jaribu kucheki. Wakati mwingine unaweza usiwaote tu watu wa zamani, lakini ukaota mazingira ya zamani. Wangapi leo hii mnaota mazingira ya zamani? Hapa sijaanza kuzungumza kwa habari ya watu wa zamani unaowaota, kwa sababu wana ujumbe wao pia mwingine ambao wanauleta kwako. Lakini kwa muda huu nazungumza kwa habari ya mazingira ya zamani ambayo unayaota. Yale mazingira unayoyaota ya zamani yanakupa tu picha ya kwamba kilichokukamata wewe ni mazingira ya zamani. Na kama umekamatwa na mazingira ya zamani, manake hakuna kitu kipya ambacho kinaweza kikazaliwa kwako. Na ndio maana utafanya vitu vingi havitaleta matokeo, na ndio maana utapambana hautaona faida ya mapambano yako, na ndio maana utajishughulisha na vitu vingi sana, lakini kila unapojaribu kupiga hatua mbili mbele unarudi hatua 8 nyuma. Unapojaribu kupiga hatua mbili mbele unarudi hatua 8 nyuma. Kwa nini? Wakati mwingine unajiuliza maswali magumu sana na unakosa majibu. Ndoto, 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 ndoto unazoziota ambazo zinakuonyesha picha ya mazingira. Manake mazingira yale unayoyaona kwenye ndoto yamekushikilia, mazingira unayoyaona kwenye ndoto yamekukamata, na kuna namna ya kuomba ili uweze kutoka kwenye hayo mazingira. Kinyume na hapo utaendelea kuota tu, utaendelea kuota, na ile tu unaota, manake kuna vitu vinatekelezwa katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinatekelezwa. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Unaweza ukawa unatamani labda kuwasiliana na sisi, unasema mtumishi, labda nahitaji msaada wa kiroho, kwa sababu sisi tunachokifanya hapa tunatoa msaada wa kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukawa unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji maombi, maombezi, sometimes unaweza ukawa unahitaji ushauri, tunaweza tukakusaidia. Tunaweza tukaachilia neno kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tukaliachilia neno kwenye maisha yako na lile neno likaenda likabadili maisha yako. Tunaweza tukaomba pamoja na wewe, tunaweza tukakuombea, kuna maelekezo tunaweza tukakupatia, hasa hasa kwenye swala zima la kuombea mazingira, kwa sababu sio kitu cha kawaida na uwezi ukafanya kiukawaida. Mazingira yamekuwa akishikilia nyayo za watu wengi sana. Unajikuta umeenda mjini, lakini katika ulimwengu wa roho bado upo kijijini. Unajikuta umesafiri taifa lingine, lakini katika ulimwengu wa roho bado upo kule ulipotoka. Yani asili yako bado imeendelea kukukamata, asili yako bado imeendelea kukushikilia, na unajiuliza kitu gani kinaendelea? Mbona kama kuomba naomba, mimi sikatai, ni kweli unaomba. Hata Biblia imeeleza haya mambo ya kwamba sio kwamba hamuombi, mnaomba, lakini mnaomba vibaya. Okay, kuomba vibaya ni kuomba kwa namna gani? Ni kuomba bila kupata maelekezo, ama kuomba pasipo na maarifa ndo kuomba vibaya. Sasa utajikuta tu unaombea kazi, unaombea kazi, lakini utakaposhindwa kuikomboa ardhi ama mazingira ulionayo, yale ambayo yanakushikilia, utakaposhindwa kujitenganisha ama kutenganisha nyayo zako na yale mazingira. Okay, kwa nini Mungu anatoa maelekezo? Anajaribu kuzungumza na watu, anawaambia mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako ni mahali zitakapokanyaga. Maanake hazungumzi kwa habari ya nyayo peke yake, anazungumza kwa habari ya ardhi. Ardhi. Nenda kaangalie kitabu cha Mwanzo, wakati Adam na mke wake wanafukuzwa pale kwenye bustani ya Eden. Mungu anatoa maelekezo magumu sana. Anawapa maelekezo magumu sana. Anawaambia kwa ajili yenu ardhi imelaaniwa. Ardhi imelaaniwa. So it is not about nyayo zako kwenda kukanyaga kwenye ardhi. Kama hiyo ardhi imelaaniwa, manake kuna namna unatakiwa ujue utawala wa ulimwengu wa roho unafanyaje kazi ili uweze either kubadilisha hiyo ardhi ama hayo mazingira ama kutoka hapo. Maana sio kila sehemu ni pakwako, sio kila sehemu unaweza ukatawala, sio kila sehemu. Nenda kaangalie neno la Mungu. Mungu anajaribu kuzungumza na wana wa Israeli, anawapa mipaka ya kutawala. Kwa nini wasingetawala kote? Kwa nini wasingemiliki kote? Na anayewapa maelekezo ni Mungu muweza wa mambo yote. Wewe unataka tu kila sehemu, unasema mahali popote zitakapokanyaga nyayo zangu nimepamiliki. No, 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 no. Fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hata siku disappoint, fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Unapataka hapo kwa ajili ya nini? Ili ufanye kitu gani? Ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yamekuwa kikwazo kwa watu wengi sana, na naweza nikakuthibitishia hata hili, nikakueleza wazi kabisa, asilimia kubwa, zaidi ya 90% maisha yenu yamekamatwa kwenye mazingira, ardhi mlizotoka.
Ardhi mlizotoka. Jaribu kuangalia kitovu chako kilizikwa wapi, kilitupwa wapi. Wengi mnakuta kilifukiwa mahali. Wengi na unashindwa kuelewa. Tukizungumza kwa habari ya kitovu, tunazungumza kwa habari ya generation. Ndio maana ule umaskini ambao umetoka kwako utajikuta unapita kwa watoto, unapita kwa watoto, unaenda kizazi na kizazi, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kuna generation yako ambayo tayari ilikamatwa, kitovu, kitovu. Na wakati mwingine wazazi wanaweza wakawa wanafanya kwa wema kabisa kwamba tukichukua hiki labda tukakifukie tu mahali kwa ajili ya usalama. No, unashindwa kuelewa ya kwamba unakuwa connected na yale mazingira. Okay, sasa kama unakuwa connected na yale mazingira, una uhakika yale mazingira huwa yanazalisha kitu gani pale? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatembea wana wa Israeli, wakafika mahali wakakuta maji machungu sana na wana kiu. Maji machungu sana. Ardhi ilikuwa na shida. Ardhi ilikuwa na shida. Manake kile kitovu mahali kimetupiwa pale ama kimezikwa pale, una uhakika ile ardhi inatakiwa ilete kitu gani, izalishe kitu gani, imeombewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sisemi labda ni vibaya kuzika, lakini fuata kuzika iko kitovu, lakini fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Namba ya msaada wa kiroho hapa madhabahuni ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Wakishindwa kutengeneza mazingira ya kumkamata mtoto kabla hajaingia kwenye tumbo la mama, wanafanya hivyo. Wakishindwa kumpata mtoto akiwa kwenye tumbo la mama, watahakikisha wanakuja kumpata mtoto baada ya kuzaliwa. Wanampata kwa namna gani? Kwa vitu kama hivyo vidogo vidogo tu. Kitovu nani anachukua? Kinaenda wapi? Unakuta kuna hiki na hiki. Unaweza ukachukulia ni vitu vya kawaida, unasema mtumishi, mbona kama una complicate? Okay. We kama unaona complication, nenda kaangalia ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, unavyotumia vitovu vya watoto, unavyotumia kucha za watoto, unavyotumia. Jaribu kuangalia haya mambo. Okay. Kama wewe unachukulia kawaida, alafu ulimwengu wa roho ambao ni ulimwengu wa giza wenyewe unachukulia serious vitu ambavyo wewe unachukulia kawaida, lazima utapigwa. Lazima utapigwa. Lazima utapigwa. Ndio maana Biblia inaweka wazi, inasema jamani, wana wa nuru, kuna matatizo, kuna ufahamu hatuna, kuna ufahamu tumekwama, kwa sababu kuna vitu unavichukulia simple, lakini ulimwengu wa giza ambao unapambana na wewe unachukulia serious. I'm telling you. Mimi nakwambia ukweli, hata sijaja hapa kukuchanganya. Nimetumwa kukueleza ukweli, na kuna ukweli ambao natakiwa ni ufunue kwenye maisha yako ili maisha yako yabadilike kama utataka kubadilika. Mazingira yamekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inakwamisha maisha yako, na unahitaji kujua namna ya kuomba, si tu kuomba peke yake, lakini namna ya kuombea hayo mazingira. Unahitaji kujua namna ya kuiombea nyumba yako, na si tu mara moja, unaiombea nyumba yako mara kwa mara. How many times unaiombea nyumba yako? How many times unatumia mbinu gani katika kuombea nyumba yako, katika kuombea biashara zako, katika kuombea eneo ambalo unafanyia kazi? Mungu anatoa maelekezo, anasema utakieni amani Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake katika wewe kutakia amani Yerusalemu ndo pale ambapo pia kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna ulazima wa kutakia amani ardhi ya nyumbani kwako, ama nyumbani kwenu, ama kwenye biashara, ama kazini. Sasa wewe kwenye kazi ama kwenye biashara ni mtu wa kawaida sana. Mimi natamani siku moja tu hatafanya tu shtukizo. Si ni sawa? Shtukiza tu, nenda tu eneo lako la kazi. Unaweza ukakuta kuna watu wanaendelea na shughuli zingine za kiroho pale kwa ajili ya maeneo yao. Wakati mwingine anaweza asifungue siku nzima ama akachelewa kufungua. Unajua ndani anafanya nini? Mimi nimeshakutana na hii video. Sijui kama na wewe umewahi kuikuta. Nimewahi kukutana nao na hii video, nimekutana na hii video mtandaoni. Yuko jamaa kwenye duka lake anauza bidhaa za kike. Kitu ambacho nilikiona haraka haraka pale ni pochi na vitu vingine, bidhaa za wanamama. Nikaona kabisa amelifunga duka lake, alafu kitu anachokifanya pale ametoa tiles. Nikisema tiles you understand. Ametoa kipande kidogo pale katikati ya eneo la duka lake, alafu akaanza kuchimba chini, anatoa udongo. Alafu kuna kitu akakizika pale, akakifikia pale, akarudishia udongo, kaweka kila kitu sawa, akarudishia ile tiles pale juu. Hautaelewa unapoingia pale. Na ndio maana hata kama ukuwa na ratiba ya kununua kitu kwenye lile duka, ukijichanganya ukalitazama, ukajichanganya ukaingia, lazima uache hela. Lazima uache hela. Sasa angalia ulimwengu wa giza na technique ambazo zinafanyika. Wewe mwana wa nuru unafanya tekniki ipi ya kiroho? Wewe ambaye unajiita umeokoka, Unafanya tekniki zipi? Si ndio wewe ambaye unalala mpaka saa 2 unaenda kufungua biashara umechelewa? Si ndio wewe ambaye unawahi kufunga unakimbia kimbia tu? Si ndio wewe ambaye haujui ratiba za kuliombea duka lako? Si ndio wewe ambaye haujui? Alafu unakuja unasema mtumishi biashara ngumu, mchungaji biashara ngumu, mchungaji hata sielewi, mbona wateja wamehama wanauza kwa wengine. Unashindwa kuelewa kuna mbinu za kiroho ambazo unatakiwa uzitumie. Kuna maombi na kuna namna ya kuombea duka lako, kuna namna ya kuombea biashara yako, kuna namna ya kuombea uwekezaji wako, kuna namna ya kuombea hiyo biashara. Acha kufanya biashara tu kama hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa kuingia kwenye competition ya kibiashara. Utajikuta wewe ndo unawekwa tu pembeni, unawekwa tu pembeni, wenzako wanaendelea vizuri na unabaki unajiuliza, sasa mbona wao na hawamjui Mungu wangu, na wao hawaabudu, hawasali, lakini mbona kama wanafanikiwa kuliko mimi? Sikiliza nikwambie, haya mambo yanafanyika kiroho. Kabla haujawalaumu wao, unatakiwa uangalie wewe unafanyaje haya mambo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaishije kiroho? Biashara yako unatakiwa uelewe 100% ni ya kiroho. Okay, unatembeaje nayo kiroho hiyo biashara? Au wewe unaangalia tu kawaida? Si niliwahi kukupa ushuhuda ya kwamba huyu mama ikabidi awaulize wateja wake, sasa mbona siku hizi hamji dukani kwangu? Mbona mnaenda kwenye duka la jirani tu? Mbona hamji? Wale wa mama ambao walikuwa ni wateja wake wakajaribu kumweleza ukweli, sasa wewe si unafunga duka, tunakujaje? Huyu mama akajiuliza, mbona mi duka sijawahi kufunga? Sasa unatakiwa uelewe, huenda biashara yako imeshapigwa, ndio maana unapita kwenye hiyo issue ama hayo mazingira. Unapita kwenye madeni sana, unajiuliza mbona nitawezaje kurudisha huu mkopo niliokopa? Watu wamecheza na wewe kiroho, watu wamepanda pando ambalo sio la baba yako wa mbinguni, na ukishindwa kujua namna ya kulingoa hilo pando ambalo adui amelipanda, utajikuta unabaki kwenye mzunguko ule ule kama wana wa Israeli walivyozunguka ule mlima. Utajikuta uko pale pale, biashara haikui, miaka nenda miaka rudi, hakuna faida unayoipata, miaka nenda miaka rudi. Fedha wakati mwingine hata zinapotea potea, unaweka pale fedha na hakuna mtu anapita pale, lakini unajikuta imepungua kidogo, imepungua kidogo. Mazingira unayaombeaje? Kwenye hiyo nyumba unayotaka kuhamia ama uliohamia tayari, unaombeaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla ya kuwa mikononi mwako haikuwa kwako, ilikuwa kwa mtu mwingine. Unajua huyo mtu alikuwa anaishije? Okay. Kuna movie moja najua wengi mmeshaitazama. Mimi napenda kuangalia hizi za kiroho na zinazoeleweka, kwa sababu sio zote zinaeleweka. Kuna movie moja na ukipata tu muda unaweza ukaitazama, na wengine najua mmeshaitazama. Nadhani inaitwa War Room ama chumba cha maombi, in English War Room. Kuna kipande kimoja ambacho walikiigiza pale na kilileta maana kubwa sana kwa hiki ninachokifundisha. Kama umeshaitazama hii movie utanielewa, kama haujaitazama unaweza ukaitazama. Kuna kipande ambacho ndo kinamaanisha hiki ninachokifundisha sasa hivi. Kuna kipande walikiigiza pale. Kuna mtu alikuwa anataka kununua nyumba, akaenda kwa dalali, wakapata nafasi ya kwenda kuiangalia ile nyumba. Wakati wanapita kwenye chumba kimoja baada ya kingine, wanapita kwenye chumba kimoja, unajua vile ambavyo unakuwa unaikagua nyumba, mnapita mahali mahali kuangalia pakoje, juu pakoje, ukuta ukoje, ardhi, yani mnapita. Baba yule ambaye anataka kununua alienda na mke wake pale. Yule baba ambaye anataka kununua ile nyumba akaingia kwenye kachumba fulani kalikuwa ni kadogo sana, kadogo sana. Akafungua ule mlango akaingia mpaka ndani, alafu akatoka. Akaingia tena mpaka ndani, alafu akatoka. Alifanya vile nadhani kama mara tatu, sikumbuki ni mara ngapi, lakini ni zaidi ya mara mbili. Sasa mpaka hawa wengine ambao walikuwa wamekaa pembeni wakamuuliza, kwani what is wrong? Kuna kitu gani kinaendelea? Akaingia tena akatoka. Alafu baadaye akawaambia, humu ndani kuna kitu ninakihisi ambacho kiko tofauti na nikitoka nje ya hiki chumba. Nikiingia kwenye hiki chumba ndani kuna hali ninaisikia, nikitoka siisikii ile hali ambayo nilikuwa naisikia ndani. Kuna utofauti hapa wa hali ya hewa. Kuna kitu hapa kiko tofauti. Yule muuzaji akashtuka akamwambia, kumbe ni hivyo. Mwenye hii nyumba, yule dalali actually, akamwambia mwenye hii nyumba ambaye anaiuza hiki chumba alikuwa anakitumia kwa ajili ya maombi, alikuwa anakifanyia maombi. Hii kauli alivyoitoa tu yule dalali ambaye alikuwa anauza ile nyumba, wale ambao walikuwa wanahitaji ile nyumba wakasema tunaichukua, tunaichukua, tunaichukua. Kwa nini yule baba alisema tu haraka haraka ya kwamba tunaichukua nyumba? Kwa sababu ya kile chumba. Yaani ameinunua ile nyumba kwa sababu ya kile chumba. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichompelekea kuinunua ile nyumba ni nini? Chumba, chumba, chumba. Akajua hiki chumba kitanibeba, hiki chumba ndo kimetakasa hii nyumba, hiki chumba ndo kinaweka ulinzi katika hii nyumba, hiki chumba ndo kinaweka ulinzi katika ardhi ya hii nyumba na mazingira ya hii nyumba. Ndo maana ninapoingia kuna kitu cha tofauti nakisikia, nasikia uwepo mkubwa sana wa Mungu katika hiki chumba, maanake Mungu yuko hapa, God is here. Akainunua ile nyumba. Wewe unazingatia haya mazingira?
Unapoenda kuikagua nyumba, labda unataka kuinunua ama unataka kupanga, huwa unazingatia mazingira. Unapopita kuizunguka nyumba, unapopita kuangalia vyumba, huwa kuna hali yote. Nisikilize nikwambie, kuna ishara mbalimbali ambazo nitakufundisha nadhani kwenye ibada zinazoendelea. Kuna ishara mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu huwa anaachilia kwa mtu ili kumjulisha, na ishara mojawapo, zipo nyingi sana. Ishara mojawapo nilikueleza kwenye ibada iliyopita, nilikwambia ni ishara ya amani. Amani ya moyo. Unajikuta unaenda kupanga, unaenda kuchukua ardhi, unaenda kuchukua, lakini moyo wako ni mzito sana. Ni kama umepoteza amani, ni kama hauna amani. Acha kukurupuka. Acha kukurupuka. Kuna ishara na kuna viashiria mbalimbali ambavyo Roho Mtakatifu huwa anavitumia kuongoza watu ama kutuongoza kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nairudia namba ya ushauri wa kiroho ama ya maombi na maombezi, 0758 70 88 04. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mara zote nikitaka kusogea mbele kufundisha kitu kingine, Roho Mtakatifu sijajua kwa nini ananibakisha sana hapa, sijajua. Yaani kuna kitu ambacho nimekipanga kabisa na nikasema okay, niwafundishe hiki, niwafundishe hiki, lakini mpaka sasa hivi sijagusa hata kipengele kimoja. Bado kabisa sijasogea. Bado kabisa sijasogea. Lakini unatakiwa kuelewa ya kwamba, na ndio maana hata adui, wewe unajua katika hii mipango ya adui, unajua kabisa adui wakati mwingine huwa sio anachukua nyayo za mtu. Kwa nini nyayo? Kwa sababu anataka aondoe umiliki wako, anataka aondoe uwezo wa kumiliki. Sijui kama unanielewa. Anaondoa uwezo wa kumiliki. Utajikuta hata kama una uwezo mkubwa wa kufanya kazi pale, lakini hauna umiliki, hauna nafasi. Utachukuliwa wa kawaida sana, pamoja na kwamba unafanya kazi sana, pamoja na kwamba hata wewe unajiona wa thamani sana na unaweza sana, lakini pale ulipo utachukuliwa wa kawaida sana, kwa sababu wameshaondoa nguvu ya umiliki. Wameondoa nguvu ya umiliki. Ardhi na unyayo wako. Nitafundisha tena wakati mwingine. Najua nilifundisha kipindi cha nyuma sana kwa habari ya mahali zitakapokanyaga nyayo zako, na Roho Mtakatifu atatupa nafasi. Nitakuja kufundisha tena wakati mwingine. Nitazidi kukuonyesha haya mambo. Nitazidi kukuonyesha haya mambo. Utaniwia radhi. Natakiwa nikupeleke sehemu ya pili, lakini kabla ya kukupeleka sehemu ya pili, kuna point to take. Kuna vitu vya kuzingatia kwa habari ya ardhi ama mazingira ya kiroho. Kuna vitu vya kuzingatia ambavyo nimejaribu kuvianalyze hapa na nina uhakika nitakuletea kwenye ibada inayofuata. Vitu vya kuzingatia kabla sija shift na kwenda kwenye eneo lingine ambalo ulimwengu wa roho unalitumia. Kuna vitu lazima uvizingatie hapa. Ni vitu vinne na nitajaribu kukuwekea vizuri kabisa, nitakufundisha na vina maandiko yake kabisa kwenye Biblia. Unatakiwa uelewe kila kitu. Mungu ameachilia maelekezo. Ameachilia maelekezo, na ni maelekezo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina makorokoro mengi sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina vita nyingi sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo imetawaliwa na uovu sana. Wewe ni shahidi. Kila panapokucha kuna uovu mpya unatokea. Kila panapokucha kuna ubaya mpya unatokea. Wabaya wanatokea. Kuna vita za kiroho, kuna vita za kimwili ambazo zinaendelea. So wewe kama mtu wa Mungu hautakiwi kuwa comfortable. Hautakiwi kuwa comfortable. Biblia inajaribu kueleza wazi, na Yesu anasema ninyi sio wa dunia hii, sio wa ulimwengu. Ndio maana ulimwengu unawakataa, unawatema, kwa sababu mnatakiwa muelewe nature yenu ama asili yenu sio ya hapa. Kwa wakati mwingine unakutana na vita, unakutana na mashambulizi, alafu unajiuliza kwa nini nachukiwa? Kwa nini sipati kibali? Kwa nini siendelee? Unataka uelewe ya kwamba ukiwa hapa duniani, hapa sio kwako, na kama sio kwako unatakiwa uishi kimkakati. Ishi kimkakati, ishi kwa mifungo, ishi kwa maombi, ishi kwa sadaka. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu unapokuwa hapa duniani. Kinyume na hapo utapigwa sana na shetani. Utapigwa sana na shetani. Utapigwa sana na shetani. Kama haujaokoka, haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia haya mambo ambayo tunayazungumza hapa huenda yakawa hayaeleweki kwako, na hautapata msaada wa kiroho, hautapata msaada wa Mungu kama haujatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya kumpokea Yesu. Kwa kama unatamani kuokoka, kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kubadilisha mfumo wako wa maisha. Unaacha dhambi, unaacha mabaya, unamfuata Yesu, unatenda mema. Very simple. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kiumbe kipya, na ukiwa kiumbe kipya manake ya kale yanapita, na Mungu anakusamehe kwa faida yake mwenyewe, sio kwa ajili yako. Mungu anakusamehe kwa faida yake. Kwa ni swala tu la kuingia kwenye maombi ya toba. Kwa kama ni wewe, tafadhali wasiliana na mimi. Namba ni hiyo hiyo, 0758 70 88 04. Wasiliana na mimi, nitumie tu hata message ama nipigie simu, sema tu mtumishi, nataka nimpokee Yesu, nataka nimpokee Yesu. Kwa sababu msaada wa Mungu unaanzia kwenye mahusiano. Kabla Mungu hajakusaidia chochote kwenye maisha yako, huwa anajaribu kucheki mahusiano yako na yeye. Ni kawaida sana, ni kawaida kabisa, ni kawaida kabisa. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yanyooke, yawe vizuri. Na hata kama uli step out, ulikosea, unatamani kufanya toba, pia wasiliana na mimi.
0758 70 8804. Nimetumwa kwa majira haya kwa ajili ya kuleta huu ujumbe, na hakikisha mimi na wewe tunakutana kwenye sehemu inayofuata ili tuendelee kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tukutane usiku saa 9 kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia.